Hello, what's up guys, again welcome again to LEVYNE TV. If you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers, so kindly guza hapo, alafu remember to like and also comment hapo chini. So guys, today ukiona hapa hivi nikuja na Abdul, na this episode nimefanya tu leo leo, nimefanya leo, hata hii mkiangalia ni the same same day. So Abdul ameweza kuniita kando kando na mamake akataka kuniambia kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. So nikaona that it's a better thing nikuja hapa nikae kando yake nisikize Abdul alikuwa ananiambia. So tafadhali kaa hapo hadi mwisho, sijaribu kutoka. Na wewe director, cha kulalisha kamera weka vizuri hivi. Yeah, so usijaribu kutoka, kaa hapo hadi mwisho tusikize Abdul anasema nini na tutaweza kushukuru. Abdul, mambo?
Poa.
Leo tumeweza kuongea na mamako, but then nimefurahi sana kuona mamako hapa na mafans pia wameweza kufurahi sana kuona mamako na wamesema like it's a good decision umefanya kuleta mamako.
Pia mimi nimefurahi. Nimefurahi mamangu amekuja. Tumeongea at least na yeye amenisikia. Saa nitajua sasa hivi venye kutaenda, lakini najua kuna kitu itakoseka.
Juu mamako, by the way, mamako ni mtu wa furaha by the way. You are mama's boy kusema kweli. Hajakukasirikia, hajakugonga. Juu kama ni mama wengine, mimi ningeshtukia tu kofi pa. Ushagonga ukaenda huko. Lakini yeye amesikia like uko na shida, ameamua katoka kutoka Mombasa kwote hadi hapa.
Nilimweleza hiyo situation yenye niko sasa, akafikiria hakuna haja nipate shida peke yangu kwa wakati wazazi bado niko nao, unaona. Sasa ndo
So akaamua kutoka kwa kuja kusaidia.
akaamua akuje. Nilimweleza, nimwambia mimi hata mtoto nimeachiwa sasa. Akasema niko na mambo mingi lakini acha nikuje. Si unaona hata bado ako na ule bro ule mdogo ule. Sasa amebidi tu ambebe akuje naye. Ndo huyo unaona amefika sasa.
So unaweza kuuliza saa hii mamako ulisema hata kaa kwako atakuwa anakaa kwingine. By the way guys, siko kwa Abdul. I'm at my friend's place. Nimetafuta a good place nikaona tukaa huko tuweze kuongea juu kwa Abdul siwezi enda huko because of Grace. You know what Grace did. So nimetafuta Abdul nikamweka hapa so that we can talk. By the way guys, fans, nawashukuru sana so much for the support mmetoa. By the way, for the comments mmetoa, they are positive comments zinajenga. And your comments, by the way, the thing una comment hapo chini, jua kwamba wanapitia na angalia chini unasema na advice napitia, na huwa na try my best kuweza kurespond to your comments. So guys, for my fans, thank you so much. May God bless you. God azidi kuwaweka hapo na nisiwahi fanya kitu ambayo itawafanya mwache kuwa mafans wangu na tuzidi kushirikiana hadi mwisho. So Abdul, mamako amekuja hapa na yeye amesema hataenda kwa Grace, ametafuta mahali ambapo atakaa kwa muda huu mchache so that we can ensure like kila kitu kinaenda poa, si ndio?
We tumesumbuana, tumesumbuana. Mamangu amekuja unajua before nikuite tumekaa tukaongea. Hafurahiki by the way venye kunaenda. Alijaribu, si ati mnafikiri si mkali, ni mkali lakini amejaribu.
Anakuanga mkali.
Anakuwa mkali lakini akiangalia situation saa hii yenyewe nateseka, unaona saa unajua mtoto kwa mama ni mtoto tu bado. Hata akakuwa mkubwa kiasi gani bado ni mtoto, unaona. Sasa bado anaona tu ni mtoto, ndio maana yake unaona hadi ameleta ile umama sasa ameanza kunihurumia. Yenyewe anasema yenyewe unapitia, unaona. Mimi mpaka sasa unaona hadi nasinzia sinzia hapa, sijalala tena leo sababu ya mtoto, unaona. Na mtu nikitafuta Bella ndio huyo simpati, unaona. Sasa mamangu alipofika hapa tumejaribu kuongea hapo, akasema lakini hufanyi vizuri, mbona ukaamua kumfanyia mwenzako hivyo nini? By the way, chenye amenielezea, unajua mama hawezi toka nyumbani bila ruhusa ya mzee. Mzee alikuwa amekataa by the way.
Alikuwa amekataa asikuje.
Alikuwa amekataa. Unaona? Akasema achana na yeye apambane na mambo yake, unaona? Si yeye
Kawaida wanaume pia sisi tuko hivyo. Hata mimi like nilikuwa ni mtoto wangu, hata mimi nitasema hata ni mwanaume, wacha apambane naye. Lakini uchungu wa mama ajua ni kama kawaida ni nani? Uchungu wa mtoto I mean amjue ni nani? Ni mama. Si ndio? So that's why I'm sure ametoka huko kote akuja hadi hapa. Juu anajua chenye alipitia akiweza kukupata wewe, so lazima akuje.
Sasa mzee alikuwa amekataa. Mzee alikuwa amekataa kumpatia ruhusa mamangu baada ya kupiga hiyo simu. Yeye alianza kufoka kitu hadi alishika simu, alichukua simu kwa mamangu akaongea kidogo, lakini nilipojua ni yeye mimi nikakata simu. Maana mimi najua tu chenye ningepokea mimi matusi yote hapo ningepokea mimi najua, unaona. Sasa akamwambia akuje lakini asikae, unaona. Na akasema akifika huko anifikishie ujumbe huwa nifanye chochote, lakini huyo mama wangu
Bro, huyo mama wako. Huyo ni Grace sasa.
Asipatikane.
Asipatikane, yani asipatikane kwa nyumba sababu natesa Bella, unaona. Sasa mamangu amenielezea hiyo story. Nikamwambia lakini mami, mimi sijui kama mambo yanaendaje. Watu wananifikiria kama mimi ndo mbaya, lakini mimi mwenyewe nasikia kuchanganyikiwa yani, unaona. Sasa ndo tukaongea ongea, ndo akasema basi mtafute kama huwezi mpata huyo Bella sasa. Juu hadi nilikuwa tuende before tuende tu kwa Bella direct tukitafute, lakini tukamtafuta Bella tukamkosa. Ndo akasema wewe fanya hivi, pigia Levyne, huyo jamaa kama atakuja tutafute huyo Bella, akipatikana tuende. Ndo wewe ulipofika ukamtafuta ukamkosa, ndo ikabidi sasa tuongee na mama peke yake hapo akiwa tusikie kama atasema nini na ni chenye amesema, unaona.
Unajua Bella aliniambia leo anaweza kuwa like, unajua yeye sana anapendanga like atafute mtu amfulie nguo, apate kibarua. So akaniambia leo kuna kazi alikuwa amepata mahali aweze kufua nguo. So akasema kwamba leo ataamkia huko, aende afue, atapata hata 200 ya siku ya kula chakula cha jioni, itakuwa imemsaidia. So ndio maana hatukumpata.
Lakini nampigia simu, mbona hashiki hadi basi hata si kama ni simu zangu at least.
Hata mimi nilimpigia, the time nilimpigia kushika simu, but I doubt maybe kama alikuwa kazi. Hata mimi ukinipigia kama niko kazi, huwa sitashika hiyo simu yako. So we will try tuweze kumpigia, tujue najua mambo ni like tunafaa tukae chini, unaona?
Unajua Bella kitu chenye hajui ni kuwa hajui kuwa sisi pia ni binadamu. Japokuwa mimi ni mwanaume pia mimi ni binadamu, pia yeye najua yeye ni pia ni binadamu. Na kwa basi hata kama na ubinadamu kiasi, ajaribu kusikiza, unaona? Nobody is perfect, unaelewa?
Yeah.
Sasa kama kitu iliharibika ikakosekana, bado we can tunaweza ongea tukatengeneza njia nyingine, unaelewa? Suluhisho iko. Sawa. Mimi ningekuwa nimekataa nimekosa, hapo ndo ingekuwa inasumbua, lakini mimi nimekubali kila kitu, unaona? Nimekubali. Though sasa hii itachukua process kumtoa yule, maana mimi sitaki niseme natoa Grace kwa haraka haraka, halafu mambo yaharibike. Mimi namjua, mimi najua Grace vizuri. Na nikisema mimi pia yeye venye ako na kibavu, nikisema pia mimi natumia nguvu, unaona, kunaweza kuleta issues zingine, unaona?
Unajua kuna watu wamekuwa wakisema like simtoe huyo Grace kwa nyumba msukume nje na aende.
Mi naona, lakini sasa mimi siwezi tumia nguvu sana. Juu mimi nikitumia nguvu na yeye ako na yeye atumie nguvu, tunaweza hadi sababisha mambo mengine, mara tudungane visu ama tuuane, unaona? Ama hadi vitu mob zinaweza kufanyika, unaona? Zenye ambazo zitakuwa ni za hasara. Sasa mimi sipendi hiyo vurugu, unaona? Ndio maanake mimi natumia njia zangu polepole, siwezi waambia ninafanya nini, lakini kuna njia zangu mimi mwenyewe najua, mimi ni watu ambao wote wawili nimeishi nao na nawajua, unaona? So mimi kuna vitu zangu polepole nafuatilia, by the time akishtukizia atakuwa ako nje tu, unaona? Lakini najua sasa watu hawaelewi, watatukana tu kwa sema huyu sijui ni nini, lakini mimi mwenyewe najua nafanya nini, unaona? Mimi napenda familia yangu, mimi napenda sana familia yangu.
Bado Grace bado ni familia.
Napenda nikisema familia yangu namaanisha Bella na mtoto wangu, unaona?
But Grace bado si mko katika mahusiano, bado that's a family.
Sawa, hata kama bado tuko kwa mahusiano, lakini kuna venye Grace ana ujanja fulani hapo. Mimi mwanzo kuhusu Grace nimepata na mbaba ananicheat. Sawa. Nikampata na Jonte. Jambo la pili. Najua ulikuwa shahidi wangu hadi kiatu tukapata kwa nyumba yake. Unaona? Sasa unaelewa? Sasa hii akaleta story ya mimba baada ya kuona Bella amerudi ndo tunataka yaani ndo nataka kusettle mimi. Ameleta story ya mimba. Unaona? Sasa mimi I'm sure kabisa mimba ni kitu tu ananiwekelea, unaona? Bora tu kuniharibia. Sawa, nilijitafutia mwenyewe hizi shida, lakini wakati mwingine inafaa muelewe pia, muelewe.
So mimi kama mwanaume naweza kuelewa, but ikifika kwa new place like ulikuja ukaamua kukaa naye kwa nyumba, hapo ndo nashindwa kuelewa. Like ulisema ulijipata kwa nyumba, what if alitumia kamote basi? Kama unasema kwa nyumba ulikuwa juu kuna mke na ukamleta kwa nyumba ukamhost na ukafanya mshafanya ile kitu.
Hiyo kitu ndo naishuku sana.
Unajua tumeanza kuongea like Grace anatumia madawa ama vipi?
So unajua mimi siwezi jua, unajua mtu mwenye madawa huwa anafanya kazi sawa, lakini kwa mimi hadi naweza kuwa sielewi. Mimi naona tu hali iko sawa tu. Lakini watu wengine wenye wananiona sasa ndo wanafikiria huyu maybe kafanywa ile kitu, unaona. Sasa mimi sielewi. Yaani kuna venye yani hapo sijui kuna nini gani yani. Sasa mimi sijui, lakini huyu Grace huyu venye mimi unajua
Bro, hapa acha nikwambie the best thing, kuna kitu nimekaa usiku kucha nikanywa.
Unajua
By hata mimi kitu nisumbua, si ati ni nyinyi pekee yenu inasumbua, ama ni pia mimi hunisumbua. So pia mimi nilikaa the whole night nikafikiria tutafute mtu uombewe. Najua you may know this world kila mtu possess different things zake. Ujuangi what's happening. Sawa? So we'll try. We'll try. Unajua unasema like uelewi what happened ikafikia hadi hapo. Alafu pia mafans huko wamekuwa wakiniambia like, Levyne, mbona msitafute polisi, muende katika nyumba, mtoe vitu zote mweke nje. Mbona hujaifikiria kama hujaifikiria hivyo? Juu mimi nilikwambia ukaniambia Levyne wacha kwanza.
mimi nilikuwa nafikiria hivyo. By the way, hata mamangu pia amekuja na hilo wazo. Amesema huyu mwanamke sasa kama amekukwamilia na hakuna hadi kitu yake hapo ndani. Si utafute basi hadi kama twende hadi tukaripoti tuone venye kutaenda, kuja atolewe urudiane na nini. Pia mimi nilikuwa nawaza hivyo na yeye pia naye alikuwa anafikiria hivyo, akaniambia hivyo tukiwa tunaongea hapo asubuhi, unaona. Sasa nikafikiria yenyewe wazo zuri, tutafute hadi kama ni askari atolewe, lakini pia
Kitu cha kwanza, tukisema tunaenda police station, lazima tu include Bella, si ndio? Tuki include Bella kitu kingine, na tuki include Bella kitu kingine.
alafu
Kuna kitu uliniambia hutaki kusema hapo mbele ya kamera, but unafaa useme. Unaona? Uliniambia kwamba tuki include Bella, Bella alikuwa anakutumia pesa zake, si ndio?
hapo sasa unajua mimi pia ndo mkosa mkubwa.
Unaona?
Unajua mimi ndo mhusika mkuu kwa hii story.
Unaona?
Yaani venye inaenda hii kitu,
Unaona? So Bella yeye atademand anataka pesa zake back. Hizo pesa unaweza utampatia?
hela nitampa.
Zipo?
Hela nitampa hela yake kama anataka. Hela iko.
Unatafuta utampa.
Sasa natafuta.
Bro, unaongea. Sasa kama mtoto uko unampatia upkeep, hizo hela zimesema zipo utampatia zinatoka wapi?
Hela iko. Hela iko.
Zinatoka wapi? Bro, unaongea, acha nikwambie the first thing. Hii kitu kuchukua kwa police station ni rahisi sana, so zichukua. But jua huko kuna processes mingi. Sawa? Alafu kitu kingine, Bella akitaka pesa zake na akuandikie case pia yeye, bro utalala ndani. Sawa? And mimi kitu ninataka, sitaki nikuje niwaache nyote mkiwa kwa shida.
Ndio maana
Mamako ametoka huko, alafu asikie mtoto wako pia amewekwa kwa sela ako ndani. Sio kitu kinamuumiza, na nimeona ni mama mwingine mzuri sana. Siwezi taka nikamkosea heshima. Unaona?
mimi nilikuwa nafikiria mara mbili mbili. Wewe mwenyewe si umeshinda ukisema tukachukua askari, oh sijui.
Yeah, mimi nilikuwa na maumivu lakini nilikuwa chini, nikakaa chini nikafikiria. Nikaona venye mamako, ndio maana nikasingizia nikakwambia kwamba weza kumuita mamako akuje to try kuongea. And that's what I want. Tukae chini kifamilia. We try to solve. Unaona? Bella alete wazazi, mamako alete wazazi, tujaribu tuongee na Grace hata kama kwa aggressive, tujaribu kuongea na Grace, tuone kama Grace yeye anaweza kubali tukae chini tu solve hiki kitu kama watu wakubwa. Tukae chini tu kama watu wakubwa. Before we take it further tuende kureport kwa police station na vitu zingine. Juzi ni wa process mingi, tutaenda koti, tutaenda vitu vingine mingi. Pesa zitahitajika kwa wingi. As you know, tukae chini si kama watu wakubwa, we talk, tujue on the way to solve this issue. Unaona vipi?
Wazo zuri, hilo ni wazo zuri sana.
Juu unasema mamako kwamba amesema anataka kwanza, uliniambia eti kesho you are planning kesho muamke morning mwende mreport to the police station, lakini ukaniambia hata kama mnaenda kureport kwako like una feel kwanza si kitu mnafaa kupeleka kwa police station, si ndio?
Aliniambia hiyo sasa alipokuja. Sasa kama amekwamilia huyu mama si nini tu atoke. Mimi nimesita kidogo, nimesita yani. Sijamwambia sababu gani lakini nilisita kidogo.
Sasa unaona tufanye vipi?
Mimi ni hivyo mwanzo mi tuangalie Bella kama tunaweza mpata, tupatane na mama kama ataweza msikiza basi.
Juu Bella alisema anataka mzazi. Sasa alisema hivyo. Na yeye akasema kwamba ataongea kama ataleta wazazi wake, si ndio?
Yeye alisema hawezi ongea tena mpaka anasema hawezi ongea tena mpaka mzazi wake akuje.
And that's what you should do basi. Si ndio? Mamako yupo, niongee na Bella, aleta mzazi, then I'll try talking to Grace hata kama ako aggressive.
Sawa. Lakini usikae sana kwa sababu mamangu ujue huku hayuko kwangu. Ameenda kwa hoteli. Kwa sababu mimi mwenyewe sitaki shida aje apatikane pale alafu Grace aanze kuleta, mimi namjua anaweza hadi acha tusiongelee hizo story. Mimi wewe sasa ujua mamangu sasa ako mahali hiyo amechukua accommodation kwa hoteli fulani, atakaa huko at least tuseme kwa leo ni
Leo ni Wednesday. So usiseme hizo vitu on camera, tuongee huko nyuma.
Wednesday tuseme.
So that you know. So guys, that's what I wanted to talk. Nilikuwa nataka tuongee na Abdul, tumeweza kuongea chenye tumeongea kidogo, mmesikia. So that's what we are planning na how I wish kila kitu irudi poa, this family irudi poa na hizi shida zote ziishe. Na guys, keep on praying for them, keep on praying, kuweka kwa prayers. Pia mimi niekeni kwa prayers zenu na nitashukuru. So guys, kindly remember to subscribe, like this video, comment, give out your comment hapo chini na tutazidi kushukuru. So guys, mimi nasema tu thank you so much for the viewers ambao ni mafans wangu, you are my family na nazidi kuwapenda, nitazidi kuwapenda. So guys, let's meet on another next.